Okay, na hivi sasa hivi kwenye wasanii, achana na wasanii ambao labda wale wasanii ambao wakubwa, labda kwenye hawa wasanii ambao tunaita new generation.
Yeah.
Wewe unaishi labda kufanya kazi na msanii gani ambao unasema bwana mimi nikipewa huyu mimi nitaenda naye kama vile ilivyokuwa kwa Mavokali?
Yeah.
Tuseme sasa hivi ni nani ambao ukisema bwana huyu mimi nikipewa huyu, huyu mimi namchomoa au huyu akipewa atakuwa kwenye mikono salama.
Nimekutana na new talents nyingi kali. Nikisema nitaje kuna watu wengi watakuja waseme, ah, mbona mimi alikuwa ni if kama kipaji chako ni real kimenyoka, mimi naamini ukikutana na mkono wangu unaenda mjini. Yaani hiyo haina kupinga. Haina kupinga. Yaani kama wewe umenyooka kipaji chako kimesimama, ukikutana na biti yangu mimi nitakubless kabisa kwa moyo mmoja V50 tagi kapiga kishilingi kikadondoka mbele.
V50.
Wewe mjini. Haina kupinga hiyo.
Uhakika kabisa yani.
Uhakika kabisa, tena sio mjini, duniani, global. We go global. Sio lazima ni kwamba useme tutaishia hapa kwenye mipaka yetu ya nje. We go global. Na ndo ndoto yangu kubwa, tuende sana duniani. Kama walivyocheza sana wazungu kwenye mapopo, wacheze kwenye nyimbo zingine nyingi ambazo nitakuwa nimezifanya.
Okay, brother, ni kitu gani ambacho kwa kweli inakuwa ni kero kwenye industry ya Bongo Flava na production kwa ujumla?
Ndio hiyo nasema kwamba kero ya kwanza ni kwamba kuto kupeana nafasi ile, kuruhusu kwamba mtu ana kipaji tumruhusu afanikiwe aende. Hiyo ni kero kwa kwanza, kwa sababu watu wengi wana talent, watu wengi wana vipaji, tuna vipaji wengi, lakini ile mpaka ukapata nafasi mpaka umeumia sana. Yaani umeumia sana, umepambana sana, wakati sio lazima. Yaani ikiwa biashara watu wanatakiwa watoke waje wawekeze, mambo yanyooke. Sasa kero kubwa ndio hiyo kwamba mpaka ukapate investors, ukapate watu wa kuja kukusaidia, watu wa kuja kuwekeza. Yaani mpaka uteseke, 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 umie, umie. Ndio maana watu wengi tumeanza nao wameacha. Sio yani mimi na watu wengi nawajua vipaji kweli kweli, ila wameacha kwa sababu ya ugumu wa hii industry ambavyo ilivyo. Na hilo ni kwamba watu tu hawatakagi kutoa nafasi kwa new talents, unajua. Talents nyingi unakuta ambazo zinaendelea kuna nini zile zile, afu watu wengi hawataki kufanyaje, kufungua milango kwa hawa ambao wanafanya vizuri wapi. Hiyo ni kitu ambayo inanikera sana. Natamani yani kama mtu anafanya vizuri apewe nafasi yake, aruhusiwe aende. Ndio hii nchi tutakuja kufika mbali, kwa sababu mwisho wa siku hatuendi mbali kwa sababu kuna baadhi ya talents zinabanwa, watu wanaminywa, hawaruhusiwi kwenda.